Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Benjamin Kaba, ni mwenyekiti msaidizi wa kwaya ya Songambele. Kama alivyosema mhutubu wetu wakati wa hotuba yake, kwaya hii mnayoiona mbele yenu inayo program mbalimbali mwaka huu, na tunakuja mbele yenu hapa kwa makusudi maalum ya kuzungumza na ninyi. Mwaka huu wa 2023 tulibahatika kupata mialiko 26. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea kwetu, lakini tulimshukuru Mungu kwa kupata mialiko hiyo. Lakini tulikaa kama waimbaji na kuangalia shughuli zetu na mahitaji mbalimbali, tukapendekeza safari 5, Ihumwa ikiwa ni miongoni mwao. Bwana asifiwe. Basi tulipofikia hatua hiyo, ilikuwa ni sehemu ya majukumu tuliyojipatia kwa mwaka huu. Lakini jukumu lingine ambalo liko mbele yetu, baada ya kutoka hapa tutakwenda nyumbani Mererani, tutakaa pale kwa muda wa majuma mawili. Baada ya majuma hayo tutaingia kwenye kambi letu la Mererani la mtaa wa Tanzanite. Jioni ya kumaliza hilo kambi tutakwenda safari aliyokuwa akisema mchungaji ya kwenda Nairobi, kambi la Mwangaza, na baada ya kutoka Mwangaza jioni yake tutaunganisha kwenda Dar es Salaam, kambi la Kibada. Hivyo basi ukiangalia katika program hizo zote tokea tarehe 2 mwezi wa 7 na kuunganisha hizo, kiukweli kibinadamu kwaya hii watakuwa hawajafanya jambo lolote la kiuchumi sana, lakini hiyo sio hoja. Hoja kubwa ni kwamba sisi hapa wote katika mkoa wa Manyara ni watu kutoka mikoa mingine, lakini kuna ndugu zetu wa Maasai ambao kwa uchache sana ni washiriki wetu, lakini bado injili ya Kiadventista haijawafikia. Kwaya Songambele imekusudia kujenga kanisa dogo katika maeneo yanaitwa Terat, mahali ambapo wanakaa Masai wengi, ili wapate mahali pa kuabudia. Hivyo mwezi wa 10, baada ya shughuli zote za makambi, mwezi wa 9 mwishoni, tutakuwa na effort ya majuma mawili ambayo itatugharimu kiasi cha shilingi milioni 15. Hivyo kwaya hii ya Songambele inakuja kwako ili ufanye jambo. Sasa nisiseme sana, tuko na mkuu wa mipango ambaye anaratibu shughuli hizo, basi namleta kwenu ili aweze kuzungumza machache na baadaye utafanya jambo kulingana na Mungu atakavyokuwa amekugusa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kiongozi wangu alivyokwisha sema, mimi kwa jina naitwa Thomas Kateti, na hatimaye sasa leo jioni tunahitimisha kambi hili. Ni safari ya wiki 3, sasa tunaenda kupumzika kwa wiki 2. Lakini kama alivyokwisha sema ya kuwa tuna lengo ambalo tunahitaji kwenda kufanya effort maeneo mapya. Yale maeneo mapya sisi kwaya ndo tunasimamia. Yaani ni lengo letu, kwaya ndo tunasimamia, tunaenda kupiga kambi pale. Hivyo kwa masaa kama haya tulikuwa tunaomba ushirikiano wenu. Tulikuwa tunaomba tusaidiane katika hili ili hatimaye injili ipate kusonga pale. Kama alivyosema ni milioni 15 ndicho kitu ambacho sasa tumeleta mbele yenu tunapoenda kuimba. Hapa Ihumwa tuna marafiki zetu ambao wanaweza wakatushika mkono na hatimaye tufikie lengo hilo. Sasa wewe kama mkereketwa basi unaweza tu ukaja tunapokuwa tunaimba, hatimaye kuna beseni naona imewekwa hapa mbele ili hatimaye tuweze tuka Asante. Basi kuna wale walio na keshi wanaweza ukaiweka hapa, alafu niombe tu mwazini ili aweze akataja tu namba ya M-Pesa pamoja na namba ya account kivyovyote vile, ili hatimaye unaweza ukatumia.
Naam, akaunti ya kanisa ni 01 33 70 89 900. Narudia 01 33 70 89 900. Na namba ya M-Pesa ni 0744 79 79 70. Narudia 0744 79 79 70.
Basi tunapoendelea kuna beseni iko mbele. Mungu awabariki tunapoenda kushirikiana katika hili.
Rehema za Bwana kwa vizazi vyote hazipungui tangu kale na kale. Kumbukumbu za hatia zetu kafuta, nilikuwa sifai mbele za uso wake, mpungufu na mwenye mashaka moyoni, bali rehema zake ni nyingi mno. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu, yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Pigani yowe, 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 enyi wakulima, nafaka imeharibika, divai imekauka, mafuta yamepungua pungua, mafuta yamepungua. Pigani yowe, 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 enyi wakulima, nafaka imeharibika, divai imekauka, mafuta yamepungua pungua, mafuta yamepungua. Mpaka lini ewe Israeli utamwacha Bwana? Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Mpaka lini ewe Israeli utamwacha Bwana? Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Waambieni watoto wenu, wawaambie watoto wao ya kwamba siku mbaya yenye giza nene i karibu kuja. Waambieni watoto wenu, wawaambie watoto wao ya kwamba siku mbaya yenye giza nene i karibu kuja. Israeli, vaeni magunia, tufanye zamu tumtafute Bwana, huenda tukafichwa siku ile ya ghadhabu kuu. Israeli, vaeni magunia, tufanye zamu tumtafute Bwana, huenda tukafichwa siku ile ya ghadhabu kuu. Nawapatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha Utamwacha Bwana. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana, na umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Wadudu waharibifu, dhambi ni uharibifu. Wadudu waharibifu, dhambi ni uharibifu. Kidogo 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 kidogo, mwisho utawala. Kidogo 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 kidogo, mwisho utawala moyo. Inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, utapona, utapona. Inua macho yako juu, nawe utapona. Wadudu waharibifu, dhambi ni uharibifu. Wadudu waharibifu, dhambi ni uharibifu. Kidogo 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 kidogo, mwisho utawala. Kidogo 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 kidogo, mwisho utawala moyo. Inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, utapona, utapona. Inua macho yako juu, nawe utapona.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, hebu tupungiane mikono. Kwaya hii nadhani imetupa mpango mzito sana, na ningeshauri na kuombeni tuichukulie mpango huu kwa uzito wa peke yake sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wametoa hela ya effort mwaka huu? Yaani hii ndio effort tunafanya hapa na sisi. Wao ukifanya na sisi tumefanyaje? Tumefanya effort. Maandiko yanasema kama huwezi nchi za mbali, si kuna watu karibuni. Kama hatuwezi kwenda nje ya nchi, si hapo tu wanaenda kufanya effort afu wanamaliza, si ndio? Sasa sikilizeni. Kuna hawa marafiki zangu ambao wamekuja hapa. Hebu simameni wote ambao nimewazuia hapa mbele. Naomba ni mje tu. Lakini kingine ambacho nataka nikizungumze cha pili, yawezekana sasa huna fedha, najua kwamba huenda hatukuandaa, lakini kuna karatasi naomba tuandae kidogo. Mwalimu, nipe karatasi chache. Jamani, hivi kweli tunaweza kushindwa kuwapatia hata milioni 2 hapa? Haleluya. Wengine tutasema haiwezekani. Ah, jamani, kweli wanataka milioni 10 na ngapi? Sisi tuwape milioni 2 tu, lakini zikizidi tusilaumiane, si ndio? Tutasema amina. Sasa hebu njoni sasa. Sasa naomba sasa tupeane malengo hayo, kwa sababu tujue sisi tunatafuta kitu gani. Inawezekana tusipate milioni 15. Kwa tukipata tu milioni 2 sisi angalau zitapunguza ule mlima, si ndio? Inawezekana Chamwino na wenyewe toa 2 na wataenda hivyo hivyo na huko huko na kwenye kanisani na kwenyewe watapata hizo fedha. Haleluya. Sasa hem tujitoe katika kazi hii. Hii ni kazi ya Mungu. Unajua tusije tukachukulia kwamba inaenda kufanyika huko na kwaya ya kusonga mbele. Lakini kazi ni ya nani? Ni ya nani? Mbona mnipi ushirikiano sasa? Au kwa sababu nimesimama hapa? Wangapi tuko pamoja? Si tumeelewana? Si nimetoa wito sasa? Si ndio? Haya, sasa mimi ndio nitakuwa shemasi. Bwana Yesu asifiwe. Leo sihitaji shemasi, sawa? Haya, hawa marafiki zangu sasa, wale ambao wanahitaji, kaeni kidogo, nisiwachoshe. Wanaohitaji karatasi, tunyoshe mikono. Na mwalimu nadhani ungekuwa umeshafika. Nani yuko wapi?
Yes. Kuna wazo? Sawa. Sawa mpendwa. Yaani huko sahihi kabisa, nakuja na huko. Lakini itatusaidia sisi kutunza rekodi pia kwamba nani aliahidi kitu gani. Nadhani ilikuwa nzuri zaidi. Lakini nadhani ushauri umetoka kwamba kuna namba ya simu. Hebu naomba itajwe tena hiyo namba ya simu pamoja na county benki, si benki gani?
CRDB.
CRDB. Unajua kule ni kwa wafanyabiashara wa madini. Sawa, wako CRDB. Sasa hebu irudie tena account number hiyo.
Account number ni 01 33 70 89 900. Narudia 01 33 70 89 900. Jina linatoka SDA Songa Mbele. SDA Songa Mbele. Na namba ya simu ni 0744 79 79 70. Narudia 0744 79 79 70.
Sasa kuna watu wana hela.
Jina ni Joseph Clemens Peter.
Joseph Clement Peter.
Clemens.
Clemens Peter. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, karibuni sasa. Tunaanza kutoa sasa taratibu. Haya, ili grupu la kwanza naomba mje. Tunatafuta milioni ngapi? Tunatafuta milioni ngapi? Haya, tuendelee kuimba.
Haleluya, haleluya, wamtumainio Bwana ni kama mlima, mlima wa Sayuni, hautatikisika, wakaa milele. Haleluya.
Walilolikataa waashi limekuwa jiwe la pembeni. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe la pembeni. Jiwe imara, imara, imara. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe la pembeni. Jemedari Yesu, mkombozi wetu, jiwe lililo hai lenye heshima. Mwamini Yesu, uwezo, mamlaka vyote kwake. Jemedari Yesu, mkombozi wetu, jiwe lililo hai na lenye heshima. Mwamini Yesu, uwezo, mamlaka vyote kwake. Atakayeangukia jiwe hilo atavunjika, atavunjika jiwe likwazalo, nalo jiwe hilo likikuangukia litakusaga, litakusaga. Tiki tiki. Atakayeangukia jiwe hilo atavunjika, atavunjika jiwe likwazalo, nalo jiwe hilo likikuangukia litakusaga, litakusaga. Tiki tiki. Usalama wako wa pekee ni kumwamini Yesu, mwamba imara, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hivi atarejea kutuchukua juu. Usalama, usalama wako wa pekee ni kumwamini Yesu, mwamba imara, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hivi atarejea kutuchukua juu. Jiwe lilimshangaza Nebukadneza kwenye ndoto usiku ule. Jiwe lilimshangaza Nebukadneza kwenye ndoto usiku ule. Jiwe imara, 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 lilishuka na kuvunja vunja falme zote za dunia hii hakika. Ni Yesu Kristo, Mungu mwenye enzi, kiongozi mtawala, hakuna mwingine. Mwamini Yesu, uwezo, mamlaka vyote kwake. Ni Yesu Kristo, Mungu mwenye enzi, kiongozi mtawala, hakuna mwingine. Mwamini Yesu, uwezo, mamlaka vyote kwake. Atakayeangukia jiwe hilo atavunjika, atavunjika jiwe likwazalo, nalo jiwe hilo likikuangukia litakusaga, litakusaga. Tiki tiki. Atakayeangukia jiwe hilo atavunjika, atavunjika jiwe likwazalo, nalo jiwe hilo likikuangukia litakusaga, litakusaga. Tiki tiki. Usalama wako wa pekee ni kumwamini Yesu, mwamba imara, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hivi atarejea kutuchukua juu. Usalama, usalama wako wa pekee ni kumwamini Yesu, mwamba imara, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hivi atarejea kutuchukua juu. Usalama, usalama wako wa pekee ni kumwamini Yesu, mwamba imara, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hivi atarejea kutuchukua juu.
Simba wa Yuda, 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 Simba wa Yuda. Ndiye mwenye mamlaka na nguvu mbinguni na duniani. Ndiye mwenye mamlaka na nguvu mbinguni na duniani. Alikuwepo yeye tangu mwanzo na sasa na hata milele. Alikuwepo yeye tangu mwanzo na sasa na hata milele. Palikuwepo mamlaka za kifalme, tawala za kifalme zikapita zote, kweli zilipita zote, hakika zitapita zote. Palikuwepo mamlaka za kifalme, tawala za kifalme zikapita zote, kweli zilipita zote, hakika zitapita zote. Lakini Simba wa Yuda alikuwepo yeye tangu hapo mwanzo, atakuwepo milele hata milele. Ana upendo kwa kila lugha, jamaa, atazikusanya hata kabila za watu, za watu. Palikuwepo mamlaka za kifalme, tawala za kifalme zikapita zote, kweli zilipita zote, hakika zitapita zote. Palikuwepo mamlaka za kifalme, tawala za kifalme zikapita zote, kweli zilipita zote, hakika zitapita zote. Lakini Simba wa Yuda alikuwepo yeye tangu hapo mwanzo, atakuwepo milele hata milele. Ana upendo kwa kila lugha, jamaa, atazikusanya hata kabila za watu, za watu. Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele. Baba na furaha milele. Kitambo kidogo Komesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani na furaha milele. Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu, Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani na furaha milele. Yuaja sasa,
Mtawala mwenye upendo
yuaja sasa, kila jicho litamwona Bwana. Yuaja sasa,
mataifa yatetemeka mbele zake.
Yuaja sasa, huamini kwa jina lake Yesu. Yuaja sasa, huamini kwa jina lake Yesu. Yuaja sasa. Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu, Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani na furaha milele. Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu, Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani na furaha milele.
Jamani, Bwana asifiwe. Makambi 2023. Makambi 2023. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru sana Mungu, tumenafika katika miisho kabisa ya kambi letu, na tunatamani kupata maneno ya hekima sasa kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao tumekuwa nao hapa. Sasa bila kupoteza muda nimkaribishe mchungaji